Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anachukua nchi, Wizara ya Kilimo ilikuwa inapata fedha kwenye bajeti ya maendeleo bilioni 260 na kitu. Leo inapata shilingi trilioni 1. Na sababu ni moja tu, kuwajali wakulima, kuharakisha maendeleo yao, kufanya kilimo kiwe kilimo bora cha kisasa chenye tija kitakachowaletea mapato makubwa wa Tanzania. Miradi mingi imeanzishwa. Kwa mara ya kwanza kuna miradi ya umwagiliaji ambayo huko nyuma ama ilisimama au ilipuuzwa. Kwa mara ya kwanza tuna maafisa ugani wameajiriwa wengi. Kwa mara ya kwanza wamepewa zana na vifaa vya kufanyia kazi. Kwa mara ya kwanza pembejeo zinatolewa kwa ruzuku kutoka serikalini kwa mazao yote. Kwa mara ya kwanza kuna mfumo mzuri wa upangaji na uratibu wa bei. Kwa mara ya kwanza wananchi wanapunguziwa kero ya kununuliwa mazao yao kwa mkono, kwa mkopo. Na kwamba waziri amesema hivi, kuanzia mwaka ujao malipo na uuzaji wa mazao utakuwa ni mkono kwa mkono na si mkono kwa mkopo. Na ndicho wanachotaka wakulima. Lakini mimi nikiri, kazi inafanyika. Nimemsikia waziri wa maji hapa. Kuna miradi mikubwa sana ya maji, kutoa huduma kwa maji kwa wananchi. Kuna miradi ya maeneo ya vijiji na kadhalika. Kuna miradi iliyofufuliwa. Kuna mamlaka mbalimbali za maji zimeundwa. Kazi kubwa inafanywa. Wizara ya Kilimo ni wizara muhimu kwa Watanzania. Asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini. Maisha yao yanategemea kilimo.